Kwanza mimi kwanza nimefurahi, unajua aggregate point 6. Ina maana point 6 sio point nyingi sana za kusema labda tayari Yanga kishakuwa bingwa au Yanga kisha, haiwezekani. Bado watu wanazidi kupambana. Hii ni ligi. Ligi mtu yote anaweza akakufunga. Yoyote yule ambaye wewe ambaye unamdharau, ambaye unamwona huyu hawezi, mimi aniwezi, ushangaa anakuja na kufunga. Kwa hiyo mimi na imani tupambane, yeye wapambane na tupambane. Nani ataweza kuja kwa bingwa katika NBC msimu huu hapa.
Msimu huu hapa.
Yes.
Mchezaji wa leo ambaye amekufurahisha kwa mchezo wa leo ni upi? Kikosi cha Simba.
Mimi timu yangu, timu nzima imenifurahisha leo. Ukiangalia Chama mambo yake alofanya leo makubwa, John Raphael Bocco, ndo mtu ambaye anakuja hivyo ana goli 6, unashaelewa eh? Kwa hiyo anakuja ana goli 6, ina maana anazidi kukuja. Watu wengi mambo mengi ongea. Wewe angalia tu. Mimi nampa sana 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 Chama. Chama mpia anaofanya anavyotaka yeye. Chama mpia anauteleza teleza kama anavyotaka yeye sehemu yote. Hiyo kwenye mabonde, hiyo kwenye nini. Ni mtu ambaye bora sana, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kwa ligi yetu ya NBC. Mimi kila siku kauli yangu nasema, ukiangalia ligi ya NBC hakuna mtu ambaye anaweza kufikia uwezo wa Chama, hakuna. Tuangalie wote unaojua wewe, hakuna. Hakuna, maana ndio maana anasema Chama na uwezo mkubwa sana na leo chachu ya ushindi wa Simba ni yeye Chama. Kuna muda anapunguza, anafinya, anatoa yeye kwenye nafasi. Kwa hiyo mimi nasemaje, ushindi wa leo tumefurahi sana na Simba, na Mwenyezi Mungu asaidie nyumbani tupate zingine pointi zingine nyumbani hapa.
Nyumbani mtaenda kupata pointi tatu nyingine. Ukimwangalia John Bocco amerudi kwenye ubora wake, anatupia bao la kwanza. John Bocco kwa tunamzungumziaje kwa hivi siku za karibuni kuaminiwa kwa kikosi cha Simba kuanza kikosi cha kwanza, lakini pia anapata nafasi hazifanyii makosa.
Unajua watu walikuwa hawajaelewa binadamu kuna kipindi unakuwa kama vile huko upepo unakuwa kwako sio mzuri. Lakini ukiangalia katika mafuadi bora Tanzania, John Bocco lazima pia utamweka. John Bocco kafanya vitu vikubwa sana kwenye nchi hapa. Acha kwenye Simba tu, mpaka kwenye timu ya taifa. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna kipindi upepo ulikuwa sio mzuri kwake, sasa upepo unaanza kwake kwa mzuri. Mpaka dakika hii ana goli 6 nyingi. Ina maana kina Fiston Mayele, kina Musfili, wale nani, yeye anakuja hivyo, anakuja na anakuja hivyo. Maana sasa hivi bado Bocco atakuwa bora na bado Bocco ligi itazidi kumbeba sana, sababu ni mchezaji ambaye ligi anaijua, ni mchezaji ambaye ana utulivu. Kuna watu ambao walimuimba sana kwa mabaya, lakini naona utulivu wake mzuri, sasa hivi kitu kinaenda sawa kwa na mimi na imani atafunga, na wasipokaa vizuri anaweza akawa mfungaji bora.
Okay, moja kati ya story ambayo pia sasa hivi zinazungumzwa sana ni kuhusu kocha. Tunajua Juma Mgunda ndio kocha wa sasa hivi mkubwa wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia inaelezwa kwamba kuna kocha mwingine ambaye muda wowote tusubiri kutangazwa. Kwa upande wako mwana Simba, Simba inastahili kocha kwa kipindi hichi ama kwa upande wako unaionaje hiyo?
Mimi nasema mpaka dakika hii hakuna kocha ambaye tayari watu washamtangaza au ambaye yupo katika programu ya Simba. Hakuna. Juma, ligi imebakia mechi chache sana. Na imani hata uongozi, benchi la ufundi, Juma hana baya. Juma anafanya vizuri Mgunda. Mpaka leo kapewa timu sawa, ni binadamu sometimes anapata sare, sometimes inakuwa kama inatokea anafungwa, lakini kocha bora ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ligi anaijua. Ni kocha ambaye hata Simba away tuko tunapata tabu sana. Lakini toka yeye away sisi tunashinda, tunapata matokeo. Mimi nasema Mgunda bado anatufaa, na Mgunda bado ni kocha ambaye anahitaji amalizie ungo iliyobakia, na Mgunda huyu aendelee katika kwenye klabu bingwa. Sababu target zake kuchukua NBC, target zake kufika hatua ya nusu kwenye klabu bingwa. Na mimi nasema bado Mgunda ni kocha bora, na Mgunda ni kocha bora kushinda hata kocha wote ambao Tanzania unamjua.
Tuendelee naye.
Tuendelee naye, hatuwezi kumwacha shehe. Yaani ni kocha ambaye mzuri, tutakuwa kitu kizuri. Mgunda shehe, Mgunda aita matokeo mazuri. Shehe matokeo tunapata sisi ni mazuri kupitia yeye. Kwanza anaijua ligi. Akipanga timu yake anapanga vizuri, sababu zake sababu ni nzuri. Kwa hiyo lazima tuendelee naye. Maana sasa hivi kama uongozi wa Simba ambao wanataka kutuonyesha mtu, kwanza watulie, tumwache Mgunda, tuendelee ligi hii, tuone mambo yatakuwaje.
Mambo yatakuwa.
Yes.
Eneo lako ni lipi hasa kwenye kipindi hiki cha usajili pale Simba baada ya Saido Ntibazonkiza kutangazwa tayari yuko kwenye mazoezi na kikosi cha Simba?
Neno lako ni lipi hasa kwa wachezaji? Kiongezo kipi, kiacho kipi?
Unajua mpaka dakika hizi Simba target yao ni mtu wa forward wa mbele, finishing ya mwisho. Kaja Saido, bado kuna watu tayari. Na Simba leo kesho wanarudi Dar es Salaam. Wakisharudi hapa ina maana kuna mwingine anakuja kuja kutoka kutangazwa. Yaani Simba sasa tunadili sana na watu wa mbele. Hatudili sana na watu wa nyuma. Sababu ukuta nyuma uko vizuri, ukuta una shida, ukuta uko bomba. Mbele finishing za mwisho bado mbele kidogo bado hatuna watu. Kaja Saido na kuna Msifiri na wengine ambao Jumanne au Jumatano wanaweza wakatangazwa, mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Roger, tumalizie hapa. Mtani wako baada ya kushinda mabao 3-2 siku ya jana na mchezaji wao wiki hii nzima amekuwa akihusishwa kuondoka kutumikia Azam. Baadhi ya mashabiki wa Yanga waliimba sana siku ya jana kwa kusema kwamba hawamtaki Faisal Salum. Kwa upande wako nahisi ile ilikuwa iko sawa ama ilikuwa ni nini ile?
Unajua mimi jana nimeona the clip kwenye social media. Nikacheka sana, nikacheka sana, nikasema da, Watanzania bado wengi sio elewa. Situkani, nasema Watanzania bado yani tuna akili zile za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sababu unajua kunyimwa elimu lazima akili itakuwa imelala hivi fulani. Unajua wengi bado akili yao na ubongo wao haujatanuka. Jana walikuwa wanaimba vile atumtake Faisal aende zake aende zake aende zake, kisa tu Faisal kaona maslahi yake ni madogo, anataka maslahi mengine. Jamani, hebu kwanza tuangalie kwanza. Yule anacheza mpira, maisha yake ni mpira. Kuna watu wanamwangalia kwa ajili ya mpira nyuma, acha wewe unayoimba imba huku, kuna watu nyuma wanamwangalia, na familia ambayo inamwangalia nyuma, kuna ndugu na jamaa wanamwangalia nyuma. Na sisi hapa Afrika wengi familia zetu za ananado, yani familia za chini ambazo wewe ukiinuka kuna wadogo zako pia wanakuangalia, bwana kwa sasa nanili soka trend kainuka, bwana brother, hebu nisaidie hata 100 200, wanakuwa wanakuangalia yeye. Kwa hiyo akiangalia anapata hela ya kawaida na uwezo mkubwa ambao anafanya Yanga ni mkubwa. Ukiangalia ni mtu ambaye Yanga anaibeba ni yeye. Ushaelewa? Ushindi mwingi wa Yanga kwenye kuna muda mwingine Fei ndo anakuwa anaamua. Kuna muda mwingine inakwenda Yanga game inakuwa pacha. Yeye anapiga mua mua na kwa nyavuni, Yanga hapa tatu. Leo kadai maslahi yake, watu wanamuimba nyuma. Aende atumtake tuende. Na mimi nasemaje? Hizi timu kuna watu wa mpira, kuna watu ambao sio wa mpira. Hizi timu zetu, hizi timu mbili Simba na Yanga, kuna mashabiki wa mpira, kuna mashabiki ambao sio wa mpira. Hasa wale wa jana sio watu wa mpira. Wale ni na hii labda ni wezi, labda wamekuja taifa kwenye, unajua kuna wanakuja mpira ni wote sio wanakuja taifa wote sio waangaji mpira shehe. Kuna wezi wanakuja pale, watu wa dili zao na mipango yao. Sasa wale yeye ukisubaa simu imeondoka mara nini imeondoka, ndo watu wale sio watu wa mpira. Mtu wa mpira huwezi ukapiga kelele ukasema Fei aondoke kwa sababu kadai maslahi yake. Hakuna. Akiangalia wenzake nyuma huku wanapata maslahi mazuri makubwa. Juma anapata maslahi mazuri, Mayele achukua maslahi mazuri. Sijui nani Mwamnyeto kamzidi achukua mazuri, Dickson Job nani. Sasa yeye anafanya kazi kubwa ya kufanya Yanga ipate ushindi. Kwa hiyo lazima mkae chini mumboreshee na yeye apate kikubwa aweze kusaidia familia yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukimwona watu kama hao wanaimba, wale lazima watakuwepo tu. Lazima watakuwepo. Yaani watu, na maana mimi naomba sana Mwenyezi Mungu hata miaka 10 20 inayokwenda wajinga wapungue kwanza. Maana wajinga wamekuwa wengi sana nchi yetu. Wengi mpaka muda mwingine unakaa unaangalia zile video roho inauma. Unasema ah, watu vipi? Yaani mtu anakuwa anadai maslahi yake ndio mbaya. Sasa afanye nini? Asidai. Kwa hiyo acheze akufurahishe wewe. Afie kule apata hela ambayo kwake haimkizi katika mahitaji yake. Wewe sasa una fly, unalala, Feka funga goli, Feka nini, mpira huu baba. Hizi timu mbili ukipata shida kubwa, wengi tunaona wanatupwaga hapa. Matibabu hakuna, nini hakuna, mchezaji anaandika kwenye media analalamika, timu aniangalii, nimeumia kweli, baadaye timu inakuja inamwacha. Mimi nasema Fei iko sahihi. Kaona maslahi, kaona sasa uwezo wake ni mkubwa, kakua, ana uwezo kupigania timu na timu anaendesha yeye, na kweli mambo anafanya sisi tunaona ni makubwa. Kwa hiyo kama uongozi wa Young Africans unaelewa, unajua nini ndio wanachokitaji, waomboleshe. Nimepata habari leo mchana, nilikuwa kuna simu fulani Nimesikia wale viongozi baadhi wa Yanga wameenda mpaka Zanzibar kwa babake mzazi na familia yake. Leo ni kuna sehemu nazijua hivyo vitu. Mimi sababu Zanzibar nimekaa na tunao watu. Baada ya kwenda kule sikia mzee kawaambia, bwana huyu mwanangu mimi kashaongea na nataka kashaamua hivyo hivyo. Mnaweza kaeni meza sehemu moja kwenye meza mezane naye. Mnene vizuri. Ushaelewa? Inauma shehe. Inauma leo kesho na kesho kutwa mpira una staff au mpira unaacha, una nini kibanda, una nini, una biashara, una ndo tukutana njiani bwana, vipi bro, una mia hapo nikachukua nili sigara. Sasa maisha gani haya eh? Ndio hivyo tunakutana na wachezaji wengi bwana una.